Tunajikita zaidi kwenye utafiti kuona kwa kweli kero ni zipi kwenye maeneo yote hayo, iwe ni kwenye eneo la elimu, kero ni kitu gani, kwamba elimu inafika hasa kwa watu wetu, lakini pia iwe ni namna ya enforcement, namna ambavyo TRA wanawaendea watu wetu na ukusanyaji unavyoweza kufanyika. Tunatazama pia hilo.
Kwa tunaomba ushirikiano wa karibu sana kati ya TRA na TCCIA ili tuhakikishe kwamba mfanyabiashara kabla hajachukuliwa labda hatua za juu zaidi, tukae naye tujue tatizo ni nini, na huenda tukapata ufumbuzi ambao unaweza kuwa ni suluhisho. Maana hata kama huko nyuma ilikuwa inafanyika, unamfungia biashara na huyu anafanyika, yule mtu hawezi kulipa ile kodi, hata unamdai hawezi kuendelea tena kulipa kodi. Kwa serikali inazidi kukosa mapato, lakini hata kile kidogo ambacho pengine alitakiwa kulipa hawezi kulipa kabisa. Kwa njia ya majadiliano imekuwa na tija na tumeona matokeo yake.
Mara nyingi imekuwa ni kukosa uelewa wa mambo yanavyokuwa, lakini mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea kwa sehemu fulani, wafanyabiashara wengi tumekuwa nyuma kwa kujua nini tunapaswa kufanya na wakati gani tunapaswa kufanya. Lakini pia mara nyingine kumekuwa na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwa na mkanganyiko haswa kwenye nini ambacho mtu au biashara inapaswa kufanya kwa wakati fulani, na ndio maana tunadhani taratibu kama hizi za kutukusanyisha pamoja tunadhani inaweza ikasaidia kupunguza matatizo haya.